Na tatu zikiwasilishwa mahakamani. Akida Kasim, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, mbunge wa Lugari Nabii Nabwera amewahakikishia wazazi kuwa serikali italipia gharama zote za mitihani kwa wanafunzi, kinyume na tangazo la awali lililodai kuwa wazazi wangepaswa kugharamia mitihani hiyo. Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi madarasa 8 mapya yaliyojengwa kupitia ufadhili wa hazina ya NGCDF katika shule ya msingi ya Locho, Nabwera aidha amesisitiza umuhimu wa hazina hiyo mashinani. Ameeleza kuwa imekuwa na manufaa makubwa kwa jamii, hususan katika sekta ya elimu ambapo imewasaidia wanafunzi wengi kupata masomo kwa urahisi.
Mumesikia watu wakiteta, wengine wakijaribu kusema CDF iondolewe. Kama hatungekuwa na CDF, tungekuwa na hii ghorofa. Tumebadilisha vile hiyo interview itakuwa inafanywa. Tatu, tunaongeza pesa kwa bajeti ya mwaka hii. Baada ya hii bajeti kupita, we are advertising, we have given them another 1 billion shillings ili wale watu wamebaki, mtu yoyote ambaye ako na miaka 7 na zaidi kwa grade moja, they are going to be. Wazazi, msikuwe na wasiwasi kwamba mtalipa examination fee. Sisi kama kamati ya education tumechukua pesa kutoka mahali pengine tumeweka kwa education, kwa examination vote. Kwa hivyo tutalipia examination.
Wakazi wa